Kabla sijazindua, nataka kusema machache tu kuwaeleza wananchi kuhusiana na mpango huu. Kama ambavyo tumerejea kupigana na adui maradhi, na mojawapo kati ya maradhi ambayo yalikuwa yanasumbua ni ugonjwa huu wa malaria kama alivyotangulia kusema mtaalamu wetu. Na kwa kuwa mkoa wetu wa Katavi ilionekana bado maambukizo ya malaria yapo, na ni ugonjwa ambao pia unachangia idadi kubwa ya vifo hasa kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 pamoja na wamama wajawazito. Kwa hiyo serikali ikaleta mpango huu wa kugawa vyandarua bure. Kwa hiyo vyandarua hivi vitagawiwa kwa kila kaya bila malipo na kwa kutegemea idadi ya wananchi wanaoishi kwenye kaya husika. Zoezi hili lilishafanyika kwa maana ya kupita kwenye kila kaya kuorodhesha jina la mwenye kaya na kaya yake na watu wangapi. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye kuvigawa vyandarua vyenyewe. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajajiandikisha na hawana coupon, labda wataelekezwa utaratibu mwingine, lakini kwa wale ambao walishaandikishwa na wana coupon au wana kitambulisho kinachoonyesha anapaswa kupewa vyandarua vingapi, tunazindua hapa wapate vyandarua hivyo. Nitoe tu wito kwamba vyandarua hivi ni kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa malaria na sio kwa ajili ya kwenda kufugia vifaranga vya kuku, wala sio vya kwenda kutumia kwenye bustani za mchicha na matembele, wala sio vyandarua vya kwenda kuweka kabatini au juu ya dari. Chandarua hiki kimegharimiwa na serikali kwa kushirikiana na wadau na lengo lake ni kupunguza maambukizo ya ugonjwa wa malaria. Tuepukane na upotoshaji wa aina yoyote. Vyandarua hivi ni salama na vikatumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Kingine, wale wote ambao watakuwa wanatoa huduma hii, kwa maana ya watumishi wa umma na wale wengine waliochaguliwa kufanya zoezi la ugawaji, tunahitaji uadilifu, uaminifu na kutenda haki. Mwananchi kama ameandikiwa vyandarua 10 kulingana na familia yake, mpatie vyandarua vyake 10. Kama ameandikiwa vyandarua 15 ana watoto 30, mpatie vyandarua vyake 15.
MSD, tumedhamiria kuokoa maisha yako.